Hii ni ibada takatifu ya Mungu, wala sio mahali pa kufanya kampeni yoyote. Kwa hiyo nisisikie swala kama hilo lililoandikwa kwenye hizo t-shirt, nisilisikie hapa kabisa, maana hapa sio mahali pake. Hapa ni mahali pa ibada ya kulaza mwili, na mimi ni mchungaji wa watu wote. Hata ile chama ile inayokula ubwabwa ni chama changu mimi, maana mimi ni mchungaji, si ndio jamani? Niseme hii kabisa mwanzoni ili tusije tukaharibiana uchaji wa ibada hapa. Na naamini hapa kuna usalama pia, kuna usalama wa kimungu, lakini kuna usalama wa kibinadamu pia. Ndugu zangu, nimetanguliza haya kwa sababu katika matukio haya makubwa ya namna hii, mara nyingi saa ingine inaweza kutokea kitu sintofahamu, baadaye unajikuta huko kwenye umefika hata wapi, ukionyeshwa kwamba uliendesha kampeni katika ibada ambayo si ruhusa na hairuhusiwi kwa utaratibu wa nchi yetu. Ila tukimaliza ibada sisi mkaamua kuamua kufanya ile hakuna nini bila nini, shauri yenu. Sisi tutakuwa tumeondoka, tumewaacha, si ndio jamani? Maana sisi hatuhitaji tuharibiwe, tuambiwe wale wale KKKT wale. Sisi tunafanya kazi ya kuhudumia roho za watu wote, hata wale wasio na chama chochote ni waabiria wetu. Bwana asifiwe. Na kipindi hiki ni cha hatari sasa, kwa sababu ndio kipindi ile tunaendelea kuelekea mwezi wa 10. Ni kipindi cha hatari kwa sababu pia haina simile kipindi hiki. Roho za watu zinaweza zikatupwa zikatolewa kwa sababu ya kutaka madaraka. Hiyo kitu tunakemea, tunakemea usiku na mchana kama kanisa. Tunatamani nchi yetu ikae na amani, watu waishi kwa utulivu.